Jamani, wacheni gati jamaa, wacheni kula mongokaa, mtakufa na wazimu nyinyi. Ndugu zetu, wacheni magati jamani, mtaua watu nyinyi. Mpaka mtu amwambia mpotea kupiga simu, ah, vipi mimi wa kwenye picha? Ah, wewe hata sikujui mimi ninachukua picha nikabandika hapo nikasema mpotea mtu. Yaani lile gati wala la mtu afanye vituko kama hivi. Leo imefikia wakati hata mtu akipotea ukweli pia huamini. Maana zimekuwa nyingi sana hizi message. Juzi juzi mmoja amekula marungi akachoka akazima simu yake akalala, sijui wapi huko. Watu wakatangaza mpotea, anchukuliwa huyo, ampotea, ikawa fujo, waamsha hisia za watu. Huyo ampotezwa. Mara jamaa anaamka na magati yake akuja nyumbani, kwa nimekula gati nachoka, shakula marungi huyo. Acheni marungi jamaa. Watu watatembea wengi na wazimu. Mwanzo ya mogokaa anaingia mira ya maboksini ya mapya yanaingia hapa. Kula tu kama uvuki bridge ukirudi tu, wavuka bridge ukirudi, wavuka bridge ukirudi. Kunani nataka upepo, nasikia joto. Huu wazimu, wallahi wazimu huu. Atakumbuka dua ya kulala wewe? Atakumbuka shahada yuafa? Wallahi watu wastiriana tunakufichana, lakini karibuni kuna mtu yuala marungi ameketi kwenye maskani wala marungi mpaka sijui mshipa wa pressure sijui nini umekatika, ameanguka, ambia ilikuwa basi alikuwa anjipumzi tena, anjua kama yuafa. Alikuwa sema hebu msinipeleke hospitali, mwajisumbua tu. Ni gati stimu hizo mpaka zimemuua zikamkata. Watu wafa vipo vibaya jamani. Mtu yuasimama na gati lake asimama juu, sifuti pumzi, ndio yuenda kumbe. Na wenzake wamwangalia, wacha mchezo bwana, ha? Wacha mchezo bwana, hawataka kuona kifo. Wanketi naye pale, wacha mtani huyu jamaa na mtani huyu bwana. Mwenzenu ashakwenda. Kisha siku ya pili pale pale palipokufa mwenzao wakaa wao wala. Hawa watatamka shahada hawa. Watu ambao swala za wapita hawajali watu, yani yaumiza roho sana ndugu, tena ndugu zetu tuwaona sisi. Na pale ukienda ukiwasikia, ukipita tukiwasikia wazungumza nini? Basi yule sahaba, sahaba na magati, sifanyisha na masahaba. Nyi mwala marungi mwazungumza mambo ya dini. Ndio pale sasa kwa tungwa mambo ya dini na nini. Waulizeni wenyewe watawaambia, wale wenye akili zao watakwambia yale madude si mazuri, ule ni wazimu ule, watu wawache, yatawapa suul khatima. Sallallahu alaihi wasallam. Allah tuongoze sote na ndugu zetu, maanake wengi wanaokula ndugu zetu twawajua, wengi wanaokula ni wao. Kuna watu wala kila siku, kila siku, kila siku, Jumatatu mpaka Jumatatu. Sijui afanye kazi gani mtu huyo, maanake ana uwezo kila siku kuchoma shilingi elfu sijui ngapi kila siku, na iwazipata. Anainua uchumi sana wa nchi. Allahu musta'an.